Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza programu yetu leo salama asubuhi, na pia wachezaji wote tuko vizuri kimchezo na maandalizi kila sekta tumeandaa vizuri, tumefata miongozo ya makocha wetu waliotupa. Kwa hiyo wachezaji wote tuko fiti na tuko tayari kimchezo.
Maswali?
Asante, mimi naitwa Ahmed Abedi. Pengine naomba kufahamu swali moja tu. Pengine kupitia hili kombe la Muungano, wewe kama mchezaji wa timu ya Mlandege, pengine kuna faida gani ya hili kombe la Muungano?
Kwetu lina faida kwa sababu kwanza tunatengeneza respect ya hapa Zanzibar, na pia tunaonyesha watu kwamba na sisi Wazanzibari tunaweza. Na ukiwezekana na hivyo Mlandege sisi tuna vijana wadogo sana ambao tunacheza katika timu ya Mlandege. Kwa hiyo hii kwetu ni kama fursa kuonyesha viwango vyetu na tunapokutana na timu za bara, kwa hiyo tunakuwa tunaonyesha viwango vyetu ili na sisi tusogee huko mbele.
Yes, mnaenda kukutana na Simba na ni miongoni mwa mechi za kisasa zaidi kwa upande wa Simba, lakini kwa kwenu pia. Nyinyi kama wachezaji, baada ya kujua kwamba nusu fainali mnakwenda kukutana na Simba na ni miongoni mwa timu ya Zanzibar pekee iliyosalia hapa, nini ambacho mnakizungumza na pressure kiujumla ipo kwa namna gani?
Kwanza timu tunaocheza nayo ni timu kubwa. Kwa hiyo tutakuja kwa nidhamu, sio ndani ya mchezo mpaka nje ya mchezo. Timu tunaocheza nayo ina professional player. Kwa hiyo inabidi tuje kwa akili, tufuate miongozo ya walimu waliotupa, na uzuri kwamba timu tunaocheza nayo sio kwamba mara ya kwanza kucheza nao, tushacheza nao sana uwanja huu na tuna bahati naye. Mapinduzi tushakutana naye nyingi, tumepata naye sana draw. Hii ya Mapinduzi ambayo tuliocheza nayo mwisho mwisho huku tuliwafunga. Kwa hiyo sidhani kama wanatuogopesha au sisi wachezaji tuna pressure. Hatuna pressure, tuko vizuri na tuko tayari kwa mchezo.
Kama wachezaji kukutana na timu ya Simba mara kwa mara na mmekuwa mkipata matokeo ambayo pengine upande wenu pia yamekuwa mazuri, mshachukua ubingwa mbele yao, inawapa nguvu kiasi gani kuelekea katika mchezo wa kesho?
Sisi wachezaji inatupa nguvu kubwa tena sana tukikutana kama hivi na Simba. Kwanza tunakuwa na confidence sisi wachezaji. Na tunakuwa tunajiamini na kwa sababu watu tunaocheza nao kidogo professional. Watu wenye uwezo kidogo wanajua mpira, na sio kwamba na sisi hatujui mpira, tunajua mpira. Ila tunawaonyesha kwamba na sisi vijana wadogo tunaweza na tunaweza kupambana nao. Kwa hiyo sisi kwetu sisi kama sisi wachezaji wa Mlandege halitusumbui, na ndio maana hatuna pressure mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tuko tayari kimchezo.
Na mnauchukulia mchezo wa namna gani?
Kwetu sisi mchezo mkubwa na ina ugumu kidogo kwa sababu timu tunacheza nao kidogo kubwa. Kwa hiyo mchezo wetu utakuwa mkubwa, inabidi tuje kwa nidhamu kubwa ili tupate pointi tatu.